Matiang'i akisimama na Ruto, Ruto anaenda nyumbani asubuhi. Sasa wewe ukienda Natembeya, wewe ni kama umetumwa. Sifa ya Natembeya sisi watu Bungoma tunaijua vile anafanya. Sasa wewe ukileta hiyo maneno, kuleni pesa yake, lakini mnamtanganya. Number 2, wanasema if Ruto lose 2027 election, will he bana, sorry to say so. Raila amesimama kura miaka ngapi? Na huwa anaanguka na si huwa anakubali. Kuna mbili huwa atakubali, alienda kotini, si ndio? Lakini zingine za nyuma zote si huwa anakubali. Sasa Ruto 2027 akianguka, kwa nini asikubali? Eh? Si atakubali? Hiyo si ati ni swali tunaulizwa tujadili. Kama ataanguka ataenda nyumbani, na kama atarudi tutajua from there. But sisi vile tunajua wa Kenya hatarudi, ni one time president. Hapo nimetoka. Ya tatu, wanasema what does that mean when Sifuna says even if ODM support Ruto 2027 he will lose? Sifuna ni Secretary General wa ODM. Waje niwarudishe nyuma kidogo. Kwenu nyumbani, mzee aende kuchunga ng'ombe. Akirudi na ng'ombe kutoka malishoni, wewe unaenda na kuambie usipite na hii njia, kuna simba mbele ama kuna ndovu. Utapishana na yeye? Huwezi pishana na yeye. Sifuna anajua kitu iko mbele na asha predict. Sifuna saa hii ako na Wakenya. Sifuna hayuko ODM. Saa hii hakuna ODM. ODM tulikuwa tunaiheshimu wakati wa ikiwa upinzani. Saa hii ODM haiko upinzani, ODM iko kwa serikali. Mtu yote ako ODM na anasema serikali bla bla bla, yeye na serikali yote ni kitu moja, na 2027 tuko na serikali mpya. So hakuna kitu ya kuwa na wasiwasi ati ODM sijui ODM. ODM haifai kujadiliwa saa hii. Ya mwisho wanasema what did Raila mean when he say is the ODM fate will be decided after AU election? Tuambiane ukweli, tusidanganyane. Na nashukuru sana Mr. Speaker amesema ukweli hapa. Usikuje hapa kutusi mtu na usikuje hapa kuongea mbaya, lakini ongea kitu yenye Wakenya pia watasema unaongea kitu ya ukweli. Ukweli mimi ndio nasema ukweli na Wakenya wote wanasema Raila hatapita yeye. Hapiti, hapiti. Kwa nini hapiti? Anasema ODM fate itakuwa determined after AU. What does that mean? Yeye mwenyewe asha sense. Asha sense huku si kuzuri. Sasa anataka wakati kitaumana huku, unajua huku hakuna maandamano. Bana, watu wa ODM waje niwaambie ukweli, ukweli rafiki yangu, kwa adui yangu. Bana, AU hakuna maandamano. Hakuna. Na ukijaribu tu ofisi ya AU inakuanga hapa Addis Ababa Ethiopia. Jaribu tu kufika Lokichokio, utapigwa risasi ya matako. Hakuna kitu hapo. Sasa Raila asha sense danger, anatanganya watu ati ODM fate itakuwa determined after AU. Bana, huyo ashaanguka. Tusidiscuss hiyo. Na akirudi ye, sawa, wacha Mr. Speaker dakika moja. Yeye akirudi yeye na mwenye ako kwa kiti saa hii wote wawili. Raila anaangukaga tukisimama na yeye mara hii hatasimama na mwenye yuko ataanguka wote, kila mtu atapanda gari ya kwenda kwao. Asanteni sana.
Hata ana ground, hata ana pesa, hata simama pesa kusimama kampeni hawana. Alafu wanakuja hapa watu wanasema na December 27. Hiyo kama hiyo ni Ruto anachukua tena. Mambo na abduction. Nasikia ati wanasema ati mambo na abduction ndio ni mambo ati mama yuko mambo na abduction. Mama yeye anaangalia mama yake yu. Hata makaratasi ambayo anapeleka yu ni kama kwa sababu kulingana mimi engineer hapa. Babu mama hakuwa anataka. Mama hakuwa anataka sababu yeye ni watu wa lazima watu wa msukuma ni Ruto za msukuma, lakini wao mwenyewe hakuwa anataka sababu hata yeye yu anaenda kuanguka na hata akianguka.
Kwa sababu wanasema wanataka baba ashindwe. Angalia kuna jamaa hapa hataki baba apite. Kuna watu wanataka hivi hapa baba apite, na lakini nataka baba apite na kusimama 2027 na kuja amue 2027 na utasimama 27. Sana Bwana Spika, sana kwa majina Engineer mwenyewe 37 hour. Sana Bwana Spika, kwa muda wako.
Tunashukuru. Unajua kitu yenye napenda naye 7 hours. Before 7 hours aongee hapa, uonga anajua kuna Mwenyezi Mungu.
Uko salama? Mi nimeshindwa kama kuna wanaume wengine katika nchi yetu ya Kenya wanakuja kusimama kusema ya kwamba Ruto amefanya kazi. Nashindwa kabisa na bado nimeshindwa. Injinia kama mimi yenye amejua vile watu wanateseka hapa nje, anakuja kusema ya kwamba William Samoei Ruto amefanya kazi nzuri na apewe tena miaka ingine 5. Hakuna siku hata moja, na Ruto atashindwa na mtu yeyote ambapo atakuja. Sisi kama Wakenya tumechoka na udanganyifu, tumechoka na stori za sijui nitasema namna gani. Nimetenga, nimeweka, iko itafanyika, iko nyingi. Kila mahali akienda yeye anatenga tu, anafanya, atafanya, itakuja, iko njiani, iko barabarani na ifiki. Jameni, mimi napongeza sana kama ma-GNC wanaweza kufanya system ya kuiba kura Kenya isimamishwe kabisa, asiibe kura, itakuwa mzuri, kwa sababu hakuna siku ile election iliyopita hakuna hatukushindwa kwa Raila kushindwa, system ilichezwa na hii system ndio inatukula akili kila mara. Majenzi yenye wako hapa,
Nataka kuuliza swali. Swali ni hili. Kwanza tunajua ile Ruto amefanya, ameshukisha dola kutoka kwa 130 mpaka 120 something. Sasa swali ni hili. Ni swali.
We ndugu yangu, acha ujinga hapa. Mwache ujinga hapa. Mwache ujinga. We. Kama hujui maana ya dola nyamaza. Kama hujui maana ya dola mnyamaza hapo. Usilete hapa ujinga. Bana, explain kitu ulikuwa unataka kuexplain.
Okay. Ruto akichukua hii kiti dola ilikuwa 130 something na sasa iko 120 something. Ruto akichukua hii kiti dola ilikuwa 130 something na sasa iko 126. Na akichukua hii nchi bei ya vyakula ilikuwa juu, hasa unga ilikuwa zaidi ya 200. Sasa swali ni hili, acha kutuambia yenye Ruto amesema ametenga. Nataka uniambie ile kitu yenye Ruto amefanya kibaya zaidi yenye haijawahi fanywa na Kibaki na haijawahi fanywa na Uhuru.
Bwana Spika, huyo ameongea vizuri, lakini ni kama anaishi nchi nyingine na sisi tunaishi nchi nyingine, kwa sababu hiyo dola anazungumzia yeye anakula dola, anakula dola yeye, hata pengine pole, hata pengine yeye hajawahi ona dola ni kitu aina gani, akizungumzia dola. Ukweli wa mambo ni hili, kama mtu amefanya kazi mzuri, tutasema mtu amefanya kazi mzuri, lakini Bwana William Samoei Ruto, kazi ya William Samoei Ruto tukubaliane kama Wakenya ni kutenga. Bado atatenga na atatenga, na miaka inaenda saa hizi tuko na almost 5 years, imebaki miaka 2, bado Ruto anatenga. Wakati ule mtu anatenga kitu, si utenge na ufanye moja, useme example hii nimefanya. Barabara zote yenye Uhuru aliwacha ni gani imemalizwa na William Samoei Ruto? Na sasa mnasema yeye akienda mahali tingatinga yenye alienda nao Mombasa ndio tingatinga itaenda Western na ndio tingatinga itaenda Northeastern. Watu wezi tukaishi na uongo wa kila mara ni uongo. Hawa ni mcha Mungu, Yenye wanaenda kanisani wakisema wanaabudu Mungu. Mtu wa kuabudu Mungu sio mtu wa kudanganya. Kila siku ni udanganyifu, udanganyifu. Bwana Spika, sijawahi ongea kwa hii bunge kwa muda mrefu, lakini leo nitaongea kwa sababu ya makasiriko na kuona watu wengine wanakuja kusema ya kwamba Bwana William Samoei Ruto amefanya kazi. Mimi kama mimi, sisemi mtu mwingine. Mimi kama mimi, William Samoei Ruto hakuna kitu amefanyia Wakenya. Enda Burkina Faso, enda Burkina Faso. Kijana mwanajeshi amechukua uongozi the other day. Kila mahali kuna maji, kila mahali kuna tingatinga ya kulima, kila mahali. Juzi kijana anasema ya kwamba wacha uongozi arudishe kwa raia. Wa raia wakakataa, wakasema tunakupatia 5 years bure. Kama Ruto angetufanyia kazi, sisi wa Kenya tungekubali, Wakenya tungekubali kumpatia Ruto hata bila kuenda kwa uchaguzi. Lakini hakuna kitu amefanya na mnakuja kusema ati Ruto amefanya kazi. Asante, Ruto hajafanya kazi.